Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kujifunza kwenye mafundisho ya darasa linaloendelea. Mungu amenipa neema na leo tuna mada nzuri ambayo kichwa cha somo lake kinatoka Mithali 28, I mean Mithali 29 mstari wa kwanza. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema, aonywaye mara nyingi akashupaza shingo atavunjika ghafula, wala hapati dawa. Aonywaye mara nyingi akashupaza shingo atavunjika ghafula na wala hapati dawa. Kwenye maisha yetu ya kila siku, kwenye mipango yetu ya kila siku, huwa tunaonywa na Roho Mtakatifu kwa namna tofauti tofauti. Roho Mtakatifu anaweza kutuonya kwanza kwa njia ya ndoto, pili kwa njia ya maono, tatu kwa njia ya sauti ya ndani, nne kwa njia ya ishara. Inaweza iwe ni ishara ya mwili, unakuta unakosa amani, unakosa furaha. Lakini pia inaweza kuwa ni ishara ya kimazingira. Mungu anaweza kuleta viumbe tofauti tofauti kwa ajili ya kukuonya juu ya jambo fulani au hatua fulani au maamuzi fulani unayotaka kuyachukua kwenye maisha yako. Sasa lazima tuelewe kwamba tunapoonywa, Roho Mtakatifu anakuwa na nia njema ya kutusaidia. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia 29:11 anakuambia, najua mawazo ninayowawazia mimi ni mawazo ya mema, si ya mabaya. Kwa hiyo Mungu yeye asilimia kubwa anakuwa anatuwazia mawazo mema, mazuri, ya baraka, ya kutupa furaha siku zetu za mwisho. Lakini sasa tunapoonywa na Roho Mtakatifu tunakuwa ni watu ambao hatuko tayari kusikia, kubadilika. Huenda ni kwenye mahusiano fulani unataka kuingia, huenda kuna biashara unataka kufanya, huenda kuna urafiki uko nao au mahusiano uko nayo, huenda ni ndugu fulani, kuna ndoto fulani Mungu atakuletea, maono fulani Mungu atakuletea, au hali fulani unapokutana na mtu au unapoongea na mtu unakuta amani inakosa, furaha inakosa, hofu inaingia ndani yako. Jua Roho Mtakatifu anaongea na wewe kukuonya juu ya yule mtu. Ukisoma kile kitabu cha Yohana 16 mstari ule wa 26 utagundua kitu cha tofauti. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 26 utagundua pia kitu cha tofauti kwenye maandiko haya. Nataka nikusomee hili neno 14:26. Maandiko yanasemaje? Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Lakini mstari wa 27 anakwambia, amani nawaachia, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Sasa ukiona kuna kufadhaika moyoni mwako kwa sababu ya uchumba fulani, mahusiano fulani, au mtu fulani, rafiki fulani, biashara fulani, kazi fulani, huduma fulani, basi jua Mungu anazungumza na wewe na kukuonya juu ya sehemu fulani, mtu fulani au mazingira fulani. Roho Mtakatifu unaweza usisikie sauti ya moja kwa moja ya kelele, ila kuna namna anazungumza na moyo wako, kuna namna anakupa wazo, wazo la moyo. Kuna namna anakutengenezea mazingira, si kwa tamaa. Ukiona kitu chochote unaendeshwa kwa mwili na kwa tamaa, jua hiyo sio sauti ya Roho Mtakatifu. Lakini ukisikia moyo wako una amani katika kufanya maamuzi na hauendi kwa tamaa wala kwa kukurupuka wala kwa kulazimisha au kwa kushawishiwa, bali ndani ya moyo kwa utulivu unafanya maamuzi sahihi, basi pale unaweza kuwa unaruhusu Roho Mtakatifu kukuongoza. Ukifuatilia kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 16, nataka usome hili neno. Kuna kitu Roho Mtakatifu anazungumza na wewe. Anakuambia hivi kwamba basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Lakini pia anakwambia matendo ya mwili ni dhahiri, ambayo ni machafu, lakini matendo ya Roho ina maana ni mazuri ya kukuepusha na uchafu. Ukisoma Wagalatia 5:18 anakuambia, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Lakini ukiongozwa na mwili uko chini ya sheria, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo Mungu hafurahishwi navyo vya kimwili. Sasa leo nataka nikuulize, ni nini ambacho Roho Mtakatifu amekuonya kwa mara nyingi? Muda mwingine amemtumia mchungaji, muda mwingine amemtumia ndugu, muda mwingine amemtumia rafiki, muda mwingine ametumia ndoto, muda mwingine ametumia neno, muda mwingine ametumia maono, muda mwingine ametumia sauti ya ndani, muda mwingine ametumia ishara mbalimbali kwenye mwili, mabadiliko, labda jicho linacheza, labda mguu unawasha, labda muda mwingine unaona kiumbe tofauti tofauti, unataka kufanya kitu, unaona jongo yupo kwenye nyumba yako au yupo kwenye mazingira yako, unaona roho za ukahaba, labda mijusi imejaa, unaona nyoka, au unataka kuomba unaona ishara ya nyoka. Kwa kuna namna mbalimbali Mungu anakuonya. Sasa ni vizuri uanze kutuliza moyo na kumsikiliza Roho Mtakatifu kabla ya kufanya maamuzi. Sikiliza sauti ya ndani na omba, kuna nguvu itaanza kuzungumza na wewe. Soma neno, kuna nguvu itaanza kuzungumza na wewe, na ile nguvu ndo sauti itakayoweza kukuongoza katika maamuzi. Wengi tunahitaji kuishi na Mungu, kutembea na Mungu, kuishi na Mungu, kuona utukufu wake, kama Zaburi 105 mstari wa 4 inavyosema kwamba tumtake Mungu na nguvu zake na uso wake. Au Yeremia 33:3 anakuambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Au Mathayo 7:7, omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Au Isaya 65:24 anayosema kwamba kabla ya kuomba atakuwa ameshasikia, na kabla ya kujibu, kabla ya kutamka atakuwa ameshasikia. Ni kweli, lakini je, uko tayari kusikia kutoka ndani yako au kufuatilia kila anachozungumza na wewe kupitia maono na ndoto ili uweze kujua Mungu anasema nini? Na kama hauna uwezo wa kufasiri ndoto, maono, ni vizuri uombe Roho Mtakatifu kama Danieli 1:14 inavyosema kwamba na vijana hawa Mungu aliwapa neema. Ukisoma kwenye kitabu cha Daniel utagundua Shadrach, Meshach na Abednego na Daniel, Mungu aliwapa neema. Lakini Daniel yeye alikuwa pia na ujuzi wa kufasiri maono yote na ndoto. Kwa na wewe unaweza kumwomba Mungu akupe neema, maana asilimia kubwa Mungu anazungumza na sisi kupitia ndoto. Ni kweli anaweza kuzungumza na nabii, lakini kwa dunia ya sasa muda mwingine kuamini neno la nabii ni kazi, kwa sababu manabii wengine wanaweza kuwa wanaongozwa na roho ambayo si ya Mungu, au wanaweza kutamka kuwavuta watu kuja kuja kuja, kumbe si neno la Mungu na Mungu hajazungumza nao. Hili lipo kwa sasa na ni dunia ya sasa ambayo inaendelea kwenye maisha yetu. Kwa Daniel 1:17 inasema, basi kwa habari ya hao vijana wanne Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Lakini Daniel naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Ndio maana uliona alitumika kama chachu ya kumuongoza Nebukadreza, kumuongoza Belshaza, mfalme ambaye alikuwa anatawala. Hili ni jambo ambalo ni lazima umombe Mungu neema ili malaika waweze kukuongoza na kuweza kufasiri ndoto zako na kupata maarifa zaidi ya kimungu, kama kitabu cha Ayubu 33 mstari ule wa kuanzia 14 mpaka 30 inavyosema, akiwepo mtu mkalimani au mtu ana malaika, basi yule mtu ataweza kujua kile Mungu anakusudia na Mungu atamtoa kwenye makusudio yake. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Shalom.